Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyoweza kusikia au wasikilizaji wapendwa, mbele yetu kuna mdada ambaye alikuwa anasumbuliwa na roho ya uzinzi, lakini alipofika mazingira ya hapa Mlima wa Majawabu, amekuja ameombewa, ameweza kupokea muujiza. Lakini ngoja niweze kumhoji aongee tu, hata kwa ajili ya usalama asitaje jina lake, ila atasema sehemu anayotoka. Dada, umesema wewe unatoka sehemu gani?
Soweto.
Je, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya uzinzi. Kuna wakati nilikuwa yani siwezi kujizuia.
Ndiyo.
Yani nikipata na ile hali, yani hata kama mtu alikuwa ananitongoza tu, yani nitamtafuta. Kwa hiyo hali ilikuwa inanitesa, siwezi dumu na wanaume.
Ndiyo.
Na kuna wakati nilikuwa najichukia kiukweli.
Ndiyo.
Natamani hata nife kwa sababu naona sina, yani ile hali napambana nayo, natamani nijinasue, nashindwa.
Ndiyo.
Lakini nikawa nimesikia mkiwa mnahubiri kwenye redio, kuna mtu mkawa mmemwombea, alikuwa anawasha macho, akapokea uponyaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiukweli mimi nikawiwa, nikasema lazima nifike.
Ndiyo.
Nimefika leo mahali hapa, nimeombewa, nina amani kabisa.
Una amani kabisa.
Nina amani, namshukuru Mungu.
Wewe unasema kwamba ulikuwa unawaza hata kunywa sumu, ni kweli au sio kweli?
Ni kweli nilikuwa nawaza hata kujinyonga kwa sababu unaona, au kunywa sumu.
Kujinyonga, kunywa sumu. Lakini je, ulivyofika hapa tumechukua pesa yoyote kutoka kwako?
Hapana.
Je, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Ndio.
Watu Mwakaleli kule Tukuyu wanakusikia. Hebu waeleze yale ambayo yanapatikana Mlima wa Majawabu hapa kwa mchungaji Mwalyaje.
Nawaambia hivi, wamwamini Mungu.
Ndio.
Haijalishi unapitia nini. Yawezekana la kwangu ni dogo, la kwako ni kubwa mno, unaona ni kubwa, lakini kwa Yesu ni dogo sana. Unavyoamini, yani mimi naamini, yani najisikia kucheka, nilikuwa nalia, lakini namshukuru huyu Mungu na naona amenipendelea. Ni wangapi wanakufa kwenye uzinzi? Ni wangapi wamegongwa na magari hawajatubu?
Ndio.
Lakini mimi niliposikia huu ujumbe nikajua kweli, maadamu nimesikia nitachukua hatua nifike mahali hapa, kwa kuwa ni wakati wangu wa kupokea.
Haya, makofi na vigelegele kwa Yesu.